Sana kwenye hili jina amani. Ulimwengu unahangaika kutafuta amani. Familia inahangaika kutafuta amani. Kila nchi inahangaika kutafuta amani. Kumbe amani ni kitu cha thamani sana kwa kila mmoja, na kila mmoja anakihitaji. Mimi nikaona tujifunze katika siku ya leo, amani ni nini? Dunia inahangaika sana, wameweka kamera kile kwenye maofisi makubwa, kienda mahali pengine kwenye viwanja vya ndege wameweka ulinzi. Unafika pale unavua viatu, unavua mkanda, hakuna vya ustaarabu tena. Halafu ndio napita waone kama nina amani. Je, ana kitu chenye uadui ndani mwake? Shida kubwa. Kamera kila kona, begi lako ulio nalo linafanyiwa uchambuzi, picha ziko pale, lakini kinachotafutwa hapo ni amani, hakuna kitu kingine. Kuna mtu mmoja alikuwa katika bustani ya Edeni. Huyo mtu akayakoroga. Kwenye Biblia za Kilugha zinasema huyo mtu, kwenye Biblia ya Kiswahili inasema Adamu. Mle bustanini ndipo palipokuwepo na amani. Nisikilize, Adamu akatolewa kwenye bustani kwa sababu ameyakoroga, akatoka nje ya bustani. Alipotoka nje ya bustani, maana yake akaiacha amani bustanini. Mwenye amani akabaki nayo, yeye akaondoka bila amani. Ndio maana anajikuta yuko uchi, yuko nje ya bustani, amani haipo pale. Vurugu zikaendelea. Akafanya angalau kujifariji kidogo, akawa na mke wake, wanacheka wanafurahi, wako nje ya bustani, kwa sababu hakuna amani. Na Mungu ameweka utaratibu. Hapa tulipo, mimi ningefananisha kama tuko ndani ya bustani. Hapa tunakula chakula cha bustani. Kuna matunda humu, kuna wali humu, na wakali humu. Anasema mimi sikuleta amani duniani, nimeleta upanga. Ukaanzia kwa Adamu nyumbani. Tuko hapa tunakula, kila mmoja anapokea. Yesu anasema mimi ni mzabibu wa kweli, maana yake ni matunda. Akawafundisha wanafunzi, akawaelekeza namna ya matunda kuyatumia. Akasema mimi ndiyo mwili. Maana yake Yesu ndiye alikuwa mumiliki wa bustani. Yesu ndiye mtawala wa bustani. Maana yake anaposema hivi, mimi sikuleta amani, amani alibaki nayo. Maana yake yeye ni mumiliki wa amani, anatawala ile amani, yeye ndiyo amani. Hakuna mtu mwingine mwenye amani, ni mumiliki. Wakati anataka kuondoka, akakaa vikao na wanafunzi, wamekuwa naye, wanatembea naye, wanazunguka naye, kila kitu wanamuona ni yeye. Furaha wanayo, amani wanayo. Amani iliyokuwa bustani, sasa yeye ndiyo bustani, anatembea na amani ile, anairudisha ile amani. Ndio maana akafika mahali akawaambia wanafunzi, msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, mniamini na mimi. Anaendelea kuwaonyesha uwezo wake. Lakini kuna mahali amefika katikati, Yuda anasema, mbona umejifunua kwetu, hujifunue kwenye ulimwengu? Yeye ni mzabibu, na mazabibu ni matunda yamo ndani ya bustani. Nisikilizie, soma Mathayo 10 mstari wa 37, usikie anasemaje hapo.
Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili.
Endelea kidogo.
Wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili.
Asante sana. Apendaye baba au mama au mwana kuliko Mimi hanistahili. Na mtu huyo ambaye hawezi kubeba msalaba wake aliyoubeba yeye ili amfuate, maana yake anajikana mwenyewe bila kuangalia mtu yoyote, bila kufikiria kuna nini. Yeye anasema mimi naondoka, Yesu ndiye mzabibu wa kweli, huyu ndiye mwenye amani.